Katika tafiti ambazo zimekuwa zikifanywa mara kwa mara kuhusiana na ni wanaume wa aina gani ambao wanaonekana kupendwa zaidi na wanawake, majibu ambayo yamerudi yanaonyesha asilimia kubwa ya wanawake wanapenda wanaume wenye tabia za kufanana. Yaani ukimuuliza mwanamke huyu, ukamuuliza mwanamke mwingine, ukamuuliza na mwanamke mwingine kuhusu ni aina gani ya mwanaume ambaye angependa kuwa naye kwenye mahusiano, watapishana aidha kitu kimoja au vitu viwili, ama pengine wasipishane kabisa. Yaani sifa za mwanaume ambazo zitatajwa na kila mwanamke mara nyingi zitakuwa ni sifa za kufanana. Ina maana hii inatupa picha kuwa kuna aina ya wanaume ambao wanapendwa zaidi na wanawake kuliko aina fulani ya wanaume. Kwa hivyo kuna tabia ambazo mwanaume ukiwa nazo, hii ina maana utawavutia wanawake kwa sababu utakuwa umegusa kila pointi ya hitaji la wanawake. Kwa hivyo kama unahitaji kuwa sukari ya warembo ama upendwe na warembo zaidi, ina maana unatakiwa kuwa na tabia zile ambazo wanawake wengi wanazipenda. Baada ya kuona hilo, leo tumekuandalia somo ambalo tutazungumzia ni mambo gani ya kufanya ili uwe sukari ya warembo na ndoto ya kila mwanamke. Yaani ni vitu gani na tabia gani ambazo unatakiwa kuwa nazo ili uwe ni mwanaume ambaye kila mwanamke ambaye atakutizama kwa asilimia kubwa atatamani kuingia kwenye mahusiano na wewe, kwa sababu kila tabia ya mwanaume anayemhitaji utakuwa nayo wewe. Na kukumbusha, huenda ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, tafadhali fanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe chaneli hii.
Power Channel TV.
Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii ya Fafanuo Media. Twende kazi. Unajua kuna tabia ambazo kila mwanamke angependa mwanaume wake awe nazo. Kwa hivyo kama utabahatika kuwa nazo wewe, ina maana jua kabisa utakuwa ni mwanaume ambaye unawavutia wanawake wengi. Yaani huenda kila unapokatisha, kama kuna kundi la wanawake watano ama wanawake 10, ina maana asilimia kubwa watatamani kuingia kwenye mahusiano na wewe. Na leo nitakwenda kukuambia moja baada ya nyingine, na hakikisha unakuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Aina ya kwanza ya wanaume ambao wanaonekana kuwavutia wanawake kwa asilimia kubwa ni wanaume watanashati. Yaani mwanaume ambaye anajua namna gani ya kupangilia mavazi yake pamoja na usafi wa mwili wake ni aina ya wanaume ambao wanawavutia zaidi wanawake. Kwa hivyo endapo utakuwa mwanaume mtanashati, jua kabisa kuwa wewe ni ndoto ya kila mwanamke. Asilimia kubwa ya wanawake wanatamani kuingia kwenye mahusiano na wanaume ambao wanaweza wakapita nao mbele za watu, kila mtu akaona kweli Amina mwanamke wake ni mwanaume kweli kweli, ni mwanaume msafi, ni mwanaume ambaye anajua jinsi gani ya kuvaa. Kwa hivyo sifa mojawapo ya wanaume ambao wanawavutia wanawake wengi ni wanaume ambao wanajua namna gani ya kupangilia mavazi yao pamoja na usafi wa miili yao, na huo ndio utanashati. Kwa hivyo hakikisha unakuwa smart kama unahitaji kuwa ndoto ya wanawake wengi. Sifa namba 2 ya wanaume ambao wanaonekana kuwavutia zaidi wanawake kwa asilimia kubwa ni wanaume ambao ni msaada kwa watu wengine. Yaani wanaume ambao wanajua namna gani ya kutoa msaada kwa watu wengine katika jamii ambazo wanaishi ni aina ya wanaume ambao wanaonekana kuwavutia zaidi wanawake. Yaani ukiwa mwanaume mwema kwa watu wengine, ina maana utakuwa ni mwanaume ambaye ni ndoto ya kila mwanamke. Kila mwanamke anatamani kuingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye ni msaada kwa watu wengine. Yaani endapo wewe utakuwa ni mtu ambaye unajitoa katika matatizo ya watu mbalimbali, ina maana jua wanawake wengi watatamani kuingia kwenye mahusiano na wewe, kwa sababu wataamini kama una uwezo wa kuwasaidia watu wengine, ina maana hata watakapoolewa na wewe utakuwa ni mtu ambaye una uwezo wa kujitoa katika matatizo ya familia zao. Kwa hivyo hiyo ni sifa nyingine ya mwanaume ambaye ni ndoto ya kila mwanamke. Aina nyingine ya wanaume ambao wanaonekana kuwavutia zaidi wanawake ni wanaume wenye vipaji fulani. Unajua, mara nyingi sana wanawake wanaonekana kuvutiwa na wanaume ambao wanaweza kufanya vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuvifanya. Kwa hivyo ukiwa na kipaji fulani ambacho watu wengine hawana, utakuwa ni mwanaume ambaye unawavutia wanawake kwa asilimia kubwa. Huenda wewe ni mwanamuziki, unaweza kuimba vizuri, ama wewe pengine ni mcheza mpira, ama pengine wewe una kipaji cha aina yoyote. Jua kwa asilimia kubwa ya wanawake wanapenda zaidi kuingia kwenye mahusiano na wanaume wenye vipaji fulani.
Aina nyingine ya watu ambao wanaonekana kuwavutia zaidi wanawake, yani wanaume wakiwa na sifa hizi wanaonekana kuwavutia zaidi wanawake, ni wanaume maarufu. Yani mwanaume ukiwa na umaarufu fulani, jua kabisa wewe utakuwa ni sukari ya warembo. Yani ukiwa ni mwanaume ambaye watu hawakatiki kukuzungumzia katika vinywa vyao, jua kabisa wewe utakuwa ni mwanaume ambaye kwa namna moja au nyingine wanawake wengi watatamani kuingia na wewe kwenye mahusiano, na zisiwe sifa ambazo zipo negative. Mara nyingi wanawake wanapenda kusikia mwanaume akiwa na umaarufu ambao ni positive. Yani huenda wewe ni mtu ambaye una jambo fulani ambalo linakufanya utambulike katika mitaa ambayo unaishi ama katika taifa ambalo wewe unaishi. Yani ukiwa ni mtu ambaye unajulikana sana, ni moja kati ya jambo ambalo litafanya wanawake wengi waweze kuvutiwa kuingia na wewe kwenye mahusiano. Kwa hivyo sifa nyingine ambayo itakufanya wewe uwe ni mtu ambaye wanawake wengi wanatamani kuingia na wewe kwenye mahusiano ni umaarufu. Kuwa mahiri kwenye jambo fulani kutakufanya uwavutie wanawake wengi ambao wanaishi katika jamii yako ama katika jamii mbalimbali. Shuhudia watu wengi ambao ni maarufu, watu ambao wanazungumzwa mara kwa mara, ni watu ambao wanapendwa zaidi na wanawake kuliko aina fulani ya watu. Kwa hivyo hakikisha unakuwa ni mtu ambaye utakuwa ni maarufu katika jamii yako kama unahitaji kuwa sukari ya warembo. Aina nyingine ya watu ambao wanaonekana kuwavutia zaidi wanawake, yani mwanaume wa namna hii akikatiza sehemu yoyote, basi wanawake wengi wanatamani kuingia naye kwenye mahusiano, ni mwanaume ambaye ana kauli nzuri kwa watu wengine. Narudia, mwanaume mwenye kauli nzuri kwa watu wengine ni aina nyingine ya mwanaume ambaye kila mwanamke anatamani kuingia naye kwenye mahusiano. Kwa hivyo jua kabisa ukiwa na kauli na lugha nzuri kwa watu wengine utakuwa ni mwanaume ambaye ni sukari ya warembo. Ni moja kati ya sifa ambayo itakufanya uwe sukari ya warembo. Wanawake wengi hawapendi kuingia kwenye mahusiano na wanaume wenye lugha za kifedhuli. Kwa hivyo hakikisha unakuwa ni mwanaume ambaye unafikiria sana kabla ya kuzungumza neno. Hakikisha unakuwa ni mwanaume ambaye unapangilia vema maneno yako, kwa sababu ukiwa na kauli nzuri kwa watu wengine, wanawake wengi watatamani kuingia kwenye mahusiano na wewe. Na nikwambie, kama utakuwa ni mwanaume ambaye una ndoto ya kuwa sukari ya warembo, hakikisha unajua namna gani ya kupangilia vema maneno yako, hususan pale unapokuwa katikati ya watu wengi. Yani hakikisha lugha ambazo unazitumia kila mtu anavutiwa kusikiliza wewe. Ina maana hapo hata wanawake nao wataona ni kama ulimi wako umetiwa sukari, kwa sababu una lugha tamu kwa watu wengine. Kwa hivyo hakikisha unakuwa ni mtu ambaye unafikiria mara mbili mbili kabla ya kuzungumza kila neno. Sifa nyingine ambayo ukiwa nayo utakuwa ni mwanaume ambaye ni sukari ya warembo ni kuwa na fedha. Yaani ukiwa na fedha ina maana utakuwa ni mwanaume ambaye unawavutia zaidi wanawake. Wanawake wengi wanatamani kuingia kwenye mahusiano na wanaume ambao wanaweza kuwahudumia kwa kila jambo. Yaani endapo utakuwa ni mwanaume mwenye fedha, ina maana asilimia kubwa ya wanawake ambao utakuwa ukiwatongoza watakuwa ni wanawake ambao wanakubali kuingia kwenye mahusiano na wewe, kwa sababu una sifa mojawapo ambayo inakufanya uonekane wewe ni mwanaume ambaye ni sukari ya warembo, kwa sababu una fedha, una kipato kizuri. Kwa hivyo wanawake wengi wanaonekana kuvutiwa na wanaume wenye pesa. Kwa hivyo tafuta pesa kama kweli unahitaji kuwa mwanaume ambaye ni sukari ya warembo. Sifa nyingine ambayo mwanaume ukiwa nayo itakufanya uonekane sukari ya warembo ni kuwa na shughuli fulani maalum, yani kuwa na kazi fulani. Kwa mfano, labda wewe ni daktari, labda wewe ni askari, labda wewe ni mwalimu, labda wewe ni mfanyabiashara, labda wewe ni mtu ambaye una shughuli fulani maalum. Ni miongoni mwa sifa ambazo zitakufanya uonekane ni mwanaume ambaye unawavutia wanawake wengi kila kona, kwa sababu kila mwanamke anatamani kuingia kwenye mahusiano na mwanaume mwenye status fulani katika jamii. Yaani ukiwa ni mtu ambaye hauna mbele wala nyuma na hautaki kutafuta shughuli za kufanya, utakuwa ni mwanaume ambaye mara nyingi sana utakuwa ukiachwa na wanawake warembo. Kwa hivyo hakikisha unakuwa ni mwanaume mwenye shughuli fulani kama kweli unahitaji wanawake wengi watamani kuingia kwenye mahusiano na wewe, kwani utafiti unaonesha asilimia kubwa ya wanawake wanatamani kuingia kwenye mahusiano na wanaume wenye future za baadaye. Kwa hivyo kama utakuwa hauna kazi ya mashughuli yoyote Ya kufanya swala hilo litafanya wanawake wengi waone wewe ni mwanaume ambaye utawapotezea muda na kuwapa maisha magumu. Lakini aina nyingine ya wanaume ambao ni ndoto ya kila mwanamke ni wanaume wenye misimamo, wanaojiamini na wenye maamuzi. Yaani ukiwa ni mwanaume mwenye msimamo, ukawa unajiamini na ukawa na maamuzi, ina maana wewe ni mwanaume ambaye utakuwa ni ndoto ya kila mwanamke. Yaani mwanamke anapoingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye anajiamini, ina maana anaamini anaweza akampambania na akapambania pia mahusiano yao. Lakini ikiwa wewe ni mwanaume pia mwenye maamuzi, ina maana wanawake wengi huwa wanajisikia faraja wanapokuwa na wanaume ambao wanajua kuamua, kwa sababu mwanaume mwenye maamuzi ina maana huyo ni kiongozi, na jukumu kubwa la wanaume katika mahusiano huwa ni kuyaongoza mahusiano. Ndio maana ukiwa baba ambaye unajiamini na mwenye maamuzi, ina maana hata familia yako itakuwa stable. Lakini ukiwa ni mwanaume ambaye hauna uwezo wa kutoa maamuzi, ina maana familia yako italegalega. Kwa hivyo kama unahitaji kuwa mwanaume ambaye ni ndoto ya kila mwanamke, kuwa mwanaume ambaye ni stable katika mambo yako, yani kuwa mwanaume ambaye una uwezo wa kufanya maamuzi katika mambo yako mbalimbali, lakini pia hakikisha unakuwa ni mtu ambaye unajiamini. Swala hilo litakufanya uonekane ni mwanaume ambaye ni ndoto ya kila mwanamke katika jamii ambayo unaishi. Lakini jambo lingine ambalo ukiwa nalo basi wanawake wengi watavutiwa na wewe, hakikisha unajua namna gani ya kucontrol hasira zako. Yani usiwe mtu ambaye unapenda kuzidhihirisha hasira zako mbele za watu. Kuwa mtu ambaye mara nyingi sana unapoudhiwa na jambo ni vyema ukakaa kimya ama ukaondoka, usije ukazungumza maneno ya ajabu ama ukafanya vituko vya ajabu mbele za watu, kwa sababu hasira inaweza ikakusababisha ukaonekana kama mtu ambaye amelewa kiasi kwamba hawezi kujitambua. Kwa hivyo endapo ukawa ni mtu ambaye unajua namna gani ya kucontrol hasira zako, ina maana utakuwa ni mtu ambaye hakuna mtu ambaye amewahi kushuhudia hasira zako. Kitu hicho pia kitafanya wanawake wengi wavutiwe kuingia kwenye mahusiano na wewe, kwani utaonekana ni mtu mzuri katika jamii. Mimi kwa leo naomba niishie hapo, ingawa yapo mengi, lakini kwa usalama wa MB zako ningependa kusema hapo ndo mwisho katika somo letu la leo, lakini ni mwanzo wa masomo mengine siku zijazo. Nikusihi, kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, subscribe, like, pia share kwa ndugu, rafiki na jamaa. Asante, bye.